Kwa tulikuwa tunazungumza kuhusu Victor Akpan na nadhani maneno yangu hayajadondoka chini.
Akpan ndio na Juzi umemtaja hapa kama sikosei.
Yes, tulisema na kwanza, siku ya kwanza ya kuivusha Simba kutoka hapo inapoishia siku zote kwenye quarter finals kwenda mbele.
Ulisema sio level ya kuchezea Simba. Kwenda mbele. Sio.
Sio, nilisema wazi kwamba hii sio sawa sawa, na nilimuona Victor sio kwa ubaya, kwa ukweli kabisa kwamba alicheza kwenye mechi ya St George, sio alivyoingia yeye ndo alikuwa na performance mbaya kuliko wengine, na aliingia muda mfupi.
Ndio, ulimkataa ndio.
Na unajua tunataka tuzichukue timu zetu tuivushe kwenda sehemu nyingine, na tumepewa ruhusa ya kusajili wachezaji wa nje 12. Na nilisema hapa siku moja, sio tu tunaokoteza, unaona, ni bora tukawa na wachezaji wa nje wachache ambao watakuwa na impact kubwa, tukawalipa gharama kubwa, kwa sababu wachezaji wazuri huwezi kuwapata kwa bei ndogo, utawapata kwa bei kubwa tu. Sio tunaisikia bei ambayo imetumika kumpata Aziz Ki, lakini impact yake kiwanjani si unaiona? Sio kwa kuna watu ambao unatakiwa ununue kwa bei kubwa. Hata mkiwanunua 6 au 7 watakuja kukufanyia kazi nzuri ukilinganisha na ukiunganisha na Watanzania ulionao, wakakuvusha. Sio tu kila mchezaji wa nje unamnunua tu, no, unanielewa? Kwa hiyo kwangu mimi nilisema hivyo, na nafikiri sasa hivi analetwa Bwana Morris Chukwu, miaka 27, mchezaji wa zamani wa Aqua Sports na Rivers United. Rivers United maana yake wanatoa mchango mwingine kwa Simba baada ya Nelson Okwa. Sio, wanakuja na mwalimu anasemekana aliamini kwamba eneo la kiungo mkabaji kwenye klabu ya Simba lina matatizo, na sisi tunalizungumza hilo hapa several times. Mtu ambaye anatakiwa kucheza mbele ya mabeki kuwasaidia kabla hawajafikiwa wao, yeye awe anaziona move za upinzani, anazikata, anapokea, anakuwa ndio master kwenye eneo lile. Imekuwa shida na Mkude ameanza kulegalega, lakini watu wanaweza kusema yuko Sadio. Sadio shida yake kwangu ni moja tu. Hapokonyi mipira katika njia inayostahiki. Anapokonya mipira kwa kucheza rafu sana. Leo tuna mechi mbili. Mechi ya kwanza ya dhidi ya Yanga kwenye ngao ya jamii alionyeshwa kadi ya manjano. Juzi ameonyeshwa kadi ya manjano. Akipata nyingine maana yake anakaa nje. Sio? Sasa si riski kwa eneo analocheza, na ni kwamba kwa sababu mara nyingi anafika kwenye matukio muhimu akiwa amechelewa. Ukiwa umechelewa tu utafika pale utacheza rafu. No option itakao kuwa imebaki. Otherwise ukubali upigwe chenga. Huwezi kukubali kupigwa chenga, utacheza rafu.
Ndio.
Kwa rafu zikiwa mbili tatu, mwamuzi atakuonya kawaida na kutia na kadi ya njano.
Ah.
Unanielewa? Kwa hiyo inatengeneza wewe usalama wa eneo lile kuwa mdogo. Mwalimu atakutoa, ataita mtu mwingine. Kwa lazima atafutwe mtu ambaye ni master.
Ndio. Na kuna mtu hapa ameniandikia hapa anaitwa Hans Kana Jordan.
Manskan.
Anasema please mwambie jemedari, amwambie Inonga aache sifa, kazidisha sifa mkuu.
Katika vitu ambavyo pia tulizungumza awali na mimi narudia hii. Simba alikuwa anacheza na Galaxy. Ndio nilimuona yule bwana mkubwa kwa mara ya kwanza akionyesha vitu ambavyo havitakiwi kwenye mpira, hasa kwenye eneo analolicheza. Nishawahi kutoa mfano wa Jojo Owino Gera.
Ndio, Gere ndio.
Alikuwa center half. Unamkumbuka eh?
Namkumbuka.
Alikuwa mtu ambaye tunakuwa tunampenda kwa namna ambavyo alikuwa anacheza eneo la nyuma.
Ndio. Sana Mkenya huyo.
Mganda.
Ni Mganda yule?
Yeah. Jojo Owino alikuja wawili, alikuja mmoja wa mguu wa kushoto wa ndo Mkenya
George Owino Gere. Wawili, kuna mmoja kutoka Kenya.
Kwa hiyo
Na
acheza Young Africa.
jemedari unayemsema ni Joseph Owino.
Joseph Owino.
Joseph Owino, sawa.
Joseph Owino.
George Owino ni Mkenya, Joseph
Ndio Mkenya.
Owino Gera.
Owino
Namkumbuka.
Joseph, sawa namkumbuka.
Msomi hivi na nini.
Ndio, sawa.
Sika naye Azam yule.
Ndio.
Sawa, alipokuwa Azam alikutana na mwalimu mmoja Msebia, jina limemtoka kidogo. Akawa anamwambia kuhusu kutembea na mipira pale nyuma.
Nakukumbusha anaitwa Boris Bunjak.
Boris Bunjak. Akamkataa kwamba bwana huku hatutaki hivi vitu. Joseph wakati tunaongea naye akasema bwana, oh, this is my style na nini. Kwa mwalimu akasema hiyo kitu hamna.
Sitaki.
Unatakiwa ucheze precise, ucheze basic football. Umeelewa? Sisi tuko na beki hapa Tanzania hapa katika kizazi hiki cha karibuni tu. Alikuwa anaitwa Victor Nyumba na Mpoka.
Na Mpoka.
Mpoka. Sawa.
Ndio, ni kweli.
No, alikuwa na control, anapiga chenga nyuma, anafanya vitu vingi kabisa na watu wanaenjoy. Lakini siku tulidondoka Senegal, tukachukua gongo 4. Unanielewa?
Mbele ya Mamadou Niang B52.
Mamadou Niang B52 aliona huyu bwana mdogo anapopiga chenga zake, apiga chenga ya kwanza, ya pili kazima. Mamadou Niang kakutana na Ivo Mapunda kaweka.
Akasema
Tumepigwa 4, Mamadou Niang kati ya 3.
Mamadou Niang yule mnyama kabisa.
Yeah, mnyama B52 katutumbukiza bao 3 pale kati ya 4 na
B52.
alikuwepo na mtu mmoja aitwa Diomansy Kamara.
Yes, Diomansy Kamara.
Na katika zile bwana Victor alitoa hiyo boko hilo hapo na alikuwa na mchango wa goli nyingine. Kutoka pale yale yalikuwa yanazungumzwa kwamba bwana haitaki kuwa namna hii, ikaanza kubainika. Kwa hiyo haya mambo ni muda tu, na kuna principles hizi hazikutengenezwa kwa sababu ya kumkataza mtu kufanya ubora wake au nini, zinapaswa kufuatwa ili kujijengea misingi.
Ndio.
Mimi nikupe mfano wa kwangu mimi mwenyewe na mtu mmoja tu Ngawina Ramadhani Ngawina.
Ngawina, ndio.
Tulikuwa tunacheza wote Lindi. Yule mimi rafiki yangu tunakaa chumba kimoja. Kaenda kwa mzee Madadi siku moja. Kwani mzee huyu mwalimu mbona huyu hachezi? Na mimi nilikuwa kapteni wa timu. Mzee Madadi akaniambia tu black and white. Kanambia najua urafiki yako. Sawa, lakini eneo analocheza na staili yake ya kucheza ni vitu tofauti. Ukicheza nyuma utakiwa kuwa unapiga chenga, na Ngawina alikuwa mzuri kwenye kupiga chenga, kufanya hivi na nini. Kenda kumwambia bana, ndugu yangu unatakiwa kubadilika, ufanye au mimi hizo. Nikamwambia bana, mimi ujumbe nimefikishia.
Fikisha
Akaambia bana, akitaka kupiga chenga akacheze kule kule.
mbele.
Ukinyang'anywa kule, kuna group la watu hapa katikati, utanyang'anywa wewe ndo mtu wa mwisho, itakuwaje? Siku moja ilikuja kumtokea, kataka kumpiga chenga mtu kwenye ndondo Mbagala, timu ya wauni. Kapiga chenga mara ya kwanza kwa pesa kupiga tobo, imekubali. Ya pili imenyang'anywa goli. Wauni wameweka vichwa chini, sema da, kwa kuwa tu mwenetu.